A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tena ni mara ya pili ya sehemu ya pili ya kipindi chetu kilichotangulia sehemu ile ya kwanza. Tulianza na anwani inayosema fuqudanu sam'i, ukosefu wa usikivu, na leo pia tunaendelea katika anwani hiyo hiyo, tunasema ukosefu wa usikivu. Kwa nini ni anwani ya ukosefu wa usikivu? Tunalileta hili ikiwa tunajua ya kwamba zipo jamii nyingi na wapo watu wengi sana, ndugu zetu wengi sana wenye kusumbuliwa na tatizo la usikivu. Yaani usikivu kwao imekuwa ni maradhi mazito, usikivu kwao imekuwa inaangamiza maisha yao, na pengine kujiona kana kwamba wanatengwa na jamii nyinginewe kwa sababu tu wao hawasikii. Sasa hili nataka kulizungumza katika sehemu ya pili ya kipindi changu hiki kinachoitwa Fuqdan as-Sam'i, ukosefu wa usikivu. Katika klipu ya kwanza tuliongelea aina tatu kuu za ukosefu wa usikivu, na leo nakuja kuendeleza pale tulipoishia. Tunakuja katika anwani inayosema ma hiya a'radhi dhu'fu as-sam'i, ni zipi dalili zitakazoweza kukutambulisha wewe ndugu yangu kwamba unasumbuliwa na tatizo la usikivu, au ni zipi dalili zitakazonitambulisha kwamba mimi nasumbuliwa na tatizo la usikivu. Sasa yapo mambo mengi ambayo wewe unatakiwa uyatambue, hata kama si wewe, lakini kwa kusikia kwako haya ninayoeleza, yaweza ikawa wewe ni balozi mwema wa kwenda kumfikishia mwenzako kwamba kumbe kwa tatizo hilo linalokusumbua nimeona pahala fulani pakielezewa tatizo lako, na waweza kwenda kupata msaada wa kwenda kupona tatizo lako la masikio, kwa sababu jambo hili la masikio ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Allah tabaraka wa taala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala usisimamie jambo lolote usilokuwa na maarifa nalo, usilokuwa na ilmu nalo, kwa sababu inna sam'a, hakika masikio, walbasara, na macho, walfuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakuja kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Hapa itapata kuona kwamba viungo hivi vitatu ni viungo muhimu sana katika maisha yako. Yafaa kuvitunza, yafaa kuvienzi, yafaa kuviondoshea kila adha na tatizo lolote linaloweza kujitokeza kwavyo. Fanya haraka sana kukimbilia ili kuviacha vikiwa salama. Leo nazungumzia dalili za kujijua kwamba unasumbuliwa na tatizo la usikivu. Wanawazuoni wanasema hadhihi ba'd a'rad allati alayk intibahi ilaiha. Asema hizi ni baadhi ya dalili ambazo wewe inatakiwa uzinduke kuhusu masikio yako. Zinduka kuhusu masikio ya mwenzio, ya baba, ya mama, ya shangazi, ya mjomba, ya rafiki yako. Zinduka wewe, uwe ni balozi mwema ukufikishia taarifa hiyo. Kwa nini tunasema hivyo? Asema fahiya tadullu ala bidayati dhufu samai, kwa sababu Hizi dalili ndiyo chanzo na ndiyo asili ya mwanzo mwanzo wa kukutambulisha ya kwamba wewe au ndugu yako au fulani ndiyo anakwenda kupoteza masikio yake na usikivu wake. Kwa hiyo wayajibu indaha murajaati tabibi ala faur, basi inatakiwa urejee kwa matabibu kama sisi nyumba ya tiba na dua kwa Shekh Hamisi Suleimani, unaenda kupona matatizo yako ya masikio bila shida ya aina yoyote. Yaani masikio yako yanarudia kuwa kama zamani, Na hata kama pengine wanasema umezaliwa ukiwa una tatizo la usikivu. Katika klipu yetu ya kwanza tumesema yapo matatizo ambayo yana aina tatu zile za ukosefu wa usikivu. Kuna ule ukosefu wa usikivu hasa hao waliozaliwa moja kwa moja kwa sababu ya mishipa zile za hisi ambazo zinazokusanya zile sauti na kuanza kuzichenjua na kujua ni kitu gani kilichoongeleka baada ya kupeleka kwenye ubongo. Sasa dalili zenyewe ni kama hizi za kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la usikivu. Na ukishaona haya, jitahidi uje uipate dawa yetu hii inaitwa Albasar. Yani njoo utibie samu, inaitwa as-samu. Njoo utibie masikio yako kwa dawa hii. Hii ni dawa muhimu sana, ina virutubisho muhimu sana, ina madini muhimu sana ndani mwake, na tutakuja kuielezea ina nini na nini ndani yake ili iweze kwenda kuja kuwa ni tiba bora katika masikio yako. Naambie tu Shekh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa hiyo inaitwa As-Sam'i, na nitakufikishia popote pale ulipo. Dalili ya kwanza ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na masikio, tunasema suubati fi fahmi almutahaddith idha kanat murafaqa turafiquhu dawdaa au aswati ukhra fi almakan, kwamba huyu mtu atakuwa na tatizo la suubati fi lfahmi, atakuwa na uzito sana wa kufahamu kinachoongelewa. Yani kama wewe unakuwa unaongea naye hivi, kwa ukimwambia jambo yanakuwa kidogo anakuwa ni mzito wa ufahamu almutahadith ya yule anayeongea. Idha kanat turafiquhu dawdaa, na hasa hasa kama yale wakati unamuongelesha na yeye tatizo lake ni moja ya chanzo chake ni dawdaa, miungurumo katika mivumo katika masikio yake, halafu wewe unakuwa unamuongelesha anakuwa ni mzito sana wa uelewa, au aswatu ukhra fil makani, au kama kukawa na masauti sauti mengine katika hilo eneo mlipo, halafu wakati huo na wewe unamzungumzisha, wallahi anakuwa ni mgumu sana wa kuelewa kile kinachoongeleka. Hii ni dalili ya kwanza, aidha inaweza kuwa kwangu au ikawa kwako. Lakini dalili ya pili ya kumtambua au kujitambua kwamba unanyemelewa na tatizo la usikivu, tunasema simai el-kalami bishakli ghairi mafhumu. Ni mtu huyu atakuwa na hali ya kusikia maneno lakini haelewi, anasikia tu maneno maneno, lakini ufahamu wa yale wa kile kinachoongeleka unakuwa ni mdogo kwake. Dalili ya tatu ya ukosefu wa usikivu tunasema na adami alqudrati ala tamyiz alahrufi sakina, ni huyu mwenye tatizo la usikivu akawa na tatizo la kuto kupambanua herufi za mtu zinazoongeleka. Anaweza ukamwambia kitabu, yeye akasema umemwambia tabu, umemwambia tabu, Yani inakuwa tofauti tofauti, vice versa vile yani. Lakini katika hali ya namna hiyo, dalili ya nne tunasema qad tatlubu min almutahaddith an yarfa'a sautahu fi alhadithi au yatakallam bisauti abta. Asema utamkuta huyu mwenye tatizo la usikivu akawa na kitu kinachomsumbua kwake. Yani unapokuwa unaongea naye anakwambia unasema, unasemaje? Hebu inua sauti bana. Unasema, unasemaje? Yani hata kama ni kwenye simu pia anaweza kawa yuko anaongea na simu hivi. Sasa yeye unasema hapa sijakuelewa, unasemaje vile? Unasema unasemaje? Yani inakuwa ni hivyo, anakulazimisha wewe ambaye unaongea naye yani uinue sauti kubwa ili aweze kupata kukusikia. Kumbe shida si kwamba yule anayeongea kwamba anaongea sauti ya chini.
bali ni huyu mwenye kusikia ndiyo masikio yake yameshapotea. Kwa hiyo anabakia kumlaumu yule ambaye anaongea kwamba anaongea kwa sauti ya chini, kumbe ni yeye mwenyewe ndiyo masikio yake yamekwisha poteza uwezo wa kusikia. Ukiona hiyo hali, jitahidi sana wewe, naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nahitaji dawa hiyo ya samu. Naambie nataka samu, yani dawa ya masikio. Naambie nataka dawa ya masikio, nitakupatia hii. Itaenda kutibia sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Itaenda kutibia mishipa yote midogo midogo inasumbua na kuenda kuzalisha chembe chembe hai za masikio na kufanya ziendelee kufanya kazi ya usikivu mzuri wa masikio yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kitu dalili nyingine ambayo tunasema ni dalili ya tano ya kumtambua mtu mwenye kusumbuliwa na usikivu, tunasema taqaddumu birraf'i sauti al-ajhazat ila a'la mustawa min as-saut, yani ni kukutaka kutoka kwenye sauti yako hii ya kawaida ya kuongea uende kwenye sauti ya juu. Ongeza sauti kidogo hapo, sikusikii vizuri, unasemaje vile kaka? Ah, kumbe yani anaweza akasikia lakini bado akawa anaweweseka katika hali ya usikivu. Jua tu huyu mtu anaanza kusumbuliwa na tatizo la usikivu. Kwa hiyo muwahini mapema, muwahisheni mapema kupata dawa kama dawa yetu hii tulionayo inayoitwa Samaa, ambayo mimi nitakupatia kwa gharama iliyokuwa nafuu kabisa, tena kwa mujibu wa dozi. Na hata hivyo tutaweza kufanyia na ruqya maalumu ambayo inaenda kuponyesha tatizo lako la masikio kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya sita ya kumtambua mtu mwenye tatizo la masikio, tunasema muhawalati al-ibtiad ala tajamaat au al-ashkhasi khawfan min ta'arrud al-ihraj. Mwanachuoni anasema huyu mtu anaweza akawa na tatizo hata la kuwa anajitengatenga tu na watu kwa sababu ya kuhofia tu ule udhaifu wake wa usikivu na hata kama akiwa na jamii nyingine amekusanyika nayo, basi hawezi kuwa katika ile furaha ya kama watu wengine, lakini anakuwa ni mnyonge mnyonge tu kwa sababu ule udhaifu wa usikivu unakuwa ni mdogo. Na hata kama akiwa na rafiki zake wamekaa, labda wanaongea, wamecheka, wamefurahi, yeye kwake anahisi kama natetwa, nasengenywa. Jambo hilo linaweza kumpelekea hasira, yani unamkuta kwamba anapendelea au anapendezwa kama lile mnaloliongea na mkalifurahikia, basi na yeye alijue ni lipi mlikuwa mnaongea. Lakini mkikaa kimya, maana yake inaonekana kama ninyi mlikuwa mnamteta. Hili ni tatizo ndugu yangu, usipate shaka. Yupo dada yetu anasumbuliwa na tatizo hilo, yupo kaka yetu anasumbuliwa na tatizo hilo, yupo mama yetu anasumbuliwa na tatizo la usikivu, yupo baba yetu anayesumbuliwa na tatizo la usikivu, yupo rafiki yetu anasumbuliwa na tatizo la usikivu. Ikiwa kama wewe umesikia haya ninayoyaeleza, ni kuombe fanya iwe ni sadaka yako kukumfikishia haya maneno rafiki yako, baba yako, mjomba wako, shangazi yako, mdogo wako, ili aweze kupata nusura ya kuweza kunusurika kutokana na masikio yake ambayo yamepoteza uwezo na kujiona ni mnyonge katika jamii. Ndio maana kwambia ipo dawa ambayo nitakupatia au nitampatia atakayejaliwa kuja kuipata dawa hii Samaa. Naambie tu popote pale ulipo, nataka dawa ya Samaa, nitakufikishia popote pale ulipo. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe kama uko mkoani nitakupatia, na kama upo nchi za nje tunaweza kukufikishia huko ulipo, tena kwa mujibu wa dozi nzima ambayo inatakiwa uende ukaitumie. Tutakufikishia huko ulipo, wala usisononeke kwamba kwa sababu mimi nipo mbali ndio siwezi nikatibika. Hapana, unaweza ukatibika, na sisi tupo kwa ajili yako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama awamilu khatira dhufu sama, kuna mambo ambayo ni ya hatari sana yanayopelekea tatizo la ukosefu wa usikivu. Yasikilize haya mambo ya hatari. Kama unayo achana nayo, na kama unatarajia kuwa nayo basi jitenge sana mbali nayo, yanaweza kapelekea kuharibu masikio yako. Kwanza tunasema hivi, hadhihi baadhi alawamil allati tazidu min makhatir isabati bidhufi as-sam'i. Haya mambo yapo ambayo yanaweza kuleta hatari kubwa sana ya kupelekea Tatizo la usikivu kwa mtu au fuqudani shairati damawiya fi al-udhni wa tashmulu hadhihi al-awamil ma yali. Anasema yapo mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea shida katika mishipa ya damu na hasa katika upande wa masikio yako na hatimaye kuharibu masikio yako. Sasa mambo hayo yanaweza kuharibu masikio yako ambayo ni ya hatari. Cha kwanza, yapo ambayo yanaweza kuepukika na mambo yapo ambayo hayawezi kuepukika. Kwa mfano, taqaddum fil umri, umri unapozidi kwenda, yani unapoelekea kuwa umri mkubwa. Katika klipu ile ya kwanza, sehemu ya kwanza tuliona kwamba kadiri umri unavyozidi kusonga mbele ndivyo tatizo la ukosefu wa usikivu linaendelea kukua kwa kasi zaidi. Sasa moja ya jambo la hatari ni umri wa mtu. Kwa nini umri inakuwa hivi? Asema ma taqaddum fil umri wal wusuli ila sanni ash-shaykhuha tusab alhayakil ad-dakhiliya allati tashkul al-udhun min ad-dakhil bihalati tashbu taakul. Mwanachuoni huyo anasema inawezekana kabisa kadiri umri unavyozidi kusonga mbele ikapelekea mtu kufikia katika hali ya sheikhuha, kwa maana ya ule uzee wenyewe, basi inawezekana ikapelekea hayakili dakhil, maungo ya ndani huku ya masikio ambayo ndiyo yaliyoambatana na masikio yako yakawa na tatizo ya kulika, yakawa yanalika, kitendo ambacho yanapelekea kwenda kulika, basi na kwenda kupoteza hali ya usikivu katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana utakuta wazee wetu wanasikia, niambie mjukuu wangu nasemaje? Au mtu mwingine anakuambia unapoongea na mama kidogo jitahidi kuinua sauti kidogo, mama kidogo masikio yake yameshaanza kupotea. Ni kwa sababu umri wake kwanza, lakini kadiri umri wake ulivyozidi kuwa mkubwa, na ndivyo zile hayakili dakhilia zilikuwa zinaendelea kuharibika. Wa hadha ma yufassiru dha'fu as-sam'a lada aghlab kibari sami, na hii ndiyo inatambulika kitaalamu ni dha'fu as-sam'a lada aghlab kibari sami. Huu ni udhaifu wa usikivu kwa watu wenye miaka mingi, manake wazee. Lakini kitu kingine cha pili ambacho ni vitu vya hatari nacho hakiepukiki, tunasema alwaratha, kurithi. Wapo ambao wamezaliwa wakiwa wamerithi kutoka kwa bibi, kwa babu, kwa baba, kwa mama. Nasema laha duru kabir fi isabati biladidi min mashakil al-udhuni wa turab as-sam'a. Tatizo la maradhi haya ya kurithi ya ukosefu wa usikivu huwa unaleta matatizo mazito katika masikio ya watu na maumivu makali katika masikio ya watu. Tunasema haya ni mambo yaliyokuwa hatari. Lakini kitu kingine ambacho ni cha hatari kinaweza kapelekea masikio yako kupoteza uwezo wa kusikia, tunasema al-aswatu murtafi'a, yani yale masauti yenye ya juu sana. Ukawa unaishi mazingira yenye masauti mengi mengi tena yaliyoko juu, au ukawa unafanya kazi katika mazingira yenye masauti yaliyokuwa juu. Haya ni maeneo au ni mazingira hatarishi kwa masikio yako. Kwa nini tunasema al-aswatu murtafi'a ala fitrati mutaqatti'a au التي تحدث بشكل مفاجأة قد تسبب التلف في خلايا الأذن وتسبب ضعف أو فقدان السمع في بعض حالات. Mwanachuoni huyu anasema tatizo la masauti ya juu yanayosikika sikika mara kwa mara, haya masauti yanaweza kapelekea kuleta matatizo ya haraka zaidi katika masikio ya mtu. Yaani mtu akapatwa tatizo la ukosefu wa kusikia kwa haraka mno, na mpaka watu mkamsikia, kwani una matatizo gani? Mbona imekuwa na ghafla sana usikii? Sasa mimi mwenyewe hata sijui, lakini kumbe mazingira yake anayoishi au makazi yake anayofanyia kazi kuna masauti mengi sana yaliyokuwa ya juu sana ambayo yanampelekea kuharibu masikio yake, na hata hivyo kwenda kuharibu khalaya al-udhni, zile chembechembe za masikio zake zikaenda zikafa. Kwa hiyo watusabibu dhaf, ikapelekea udhaifu wa kusikia au fuqudani samu, au ukosefu kabisa wa kusikia fi baadhi halati, katika baadhi ya zama. Hili ni tatizo la hatari. Kwa hiyo hili linaweza kuepukika pia, kama unaweza kuliepuka liepuke. Lakini baadhi al-adwiya, zipo baadhi ya dawa.
Zipo baadhi ya dawa ambazo unaweza kuziepuka. Mfano, hunaka anwai muhaddada min adwiya tusabibu mashakili ala al-udhuni. Zipo dawa nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea matatizo ya katika masikio yako, mithlu mabadati hayawiya, mfano mabadatu hayawiya zile zinaweza zikapelekea hali ya namna hiyo, au ilaji kimiawia, au matibabu ya kikemikali yanaweza kapelekea hali hiyo fi bidaya, katika ule mwanzo mwanzo wake, au tusabibu halati min atanini fil udhuni, inaweza ikapelekea tanini, yani kama tanini katika masikio yako ni wa, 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 kwa sababu ya baadhi ya madawa. Wa baad dhalika tadkhulu ila mashakil dhaf sama, na baada ya hapo hiyo ya katika masikio yako ikaja ikapelekea udhaifu wa masikio yako yakawa hayasikii tena. Lakini pia yapo maradhi ambayo yanaweza kapelekea tatizo la usikivu. Yaani mtu akaugua maradhi halafu maradhi hayo ndio ikawa sababu ya ukosefu wa usikivu. Mfano anasema mithlu irtifaa darajati hararati aljismi, mfano mtu kuwa na yani kupanda kwa joto katika mwili wake kwa kiwango kikubwa na kwa muda mrefu, inaweza kapelekea tatizo la masikio na inaweza ikapelekea udhaifu katika masikio na baadhi ya maradhi mengine. Lakini zipo sababu zinazopelekea udhaifu wa masikio. Mfano, tulisema umri kuwa mrefu mkubwa ni sababu ya kupelekea tatizo la ukosefu wa usikivu. Simaa al-aswat murtafaa lifitrati tawila. Kumbuka pia tukasema kusikia masauti mengi tena ya makubwa ya sauti ya juu yanaweza kuwa ni sababu ya kupelekea tatizo la ukosefu wa usikivu. Tukasema sababu nyingine urithi ni sababu ya kupelekea kukosekana usikivu. Tasallubu sharayin wal adwiya wal awiyati damawiya. Sababu nyingine ni mishipa ya damu na maharibiko ya mishipa ya damu kupata shida. Lakini pia huduthu tasallubu fi tabalati al-udhni, na kupatikana shida katika ngoma ya masikio yenyewe ni sababu ya kupelekea mtu kukosa usikivu. Taibas adhami al-adhami. Lakini sababu nyingine tunasema ni ule ukavu katika mifupa ya masikio inaweza ikapelekea tatizo la kukosekana usikivu. Lakini sababu nyingine tunasema dhufu nashati duratu damawia, ukosefu wa mzunguko mzuri wa damu katika masikio yako unaweza ukapelekea ukosefu wa usikivu. Lakini kitu kingine ifrazati allati tafriziha al-udhunu bisababi yatasababu fi ighlaqi qanawati sam'i, yani kutokwatokwa na majimaji katika masikio yako kunaweza ukapelekea ukosefu wa usikivu na kupelekea katika ile mirija ya masikio yako kwenda kuharibika, ikapelekea tatizo la ukosefu wa usikivu. Lakini ifrati fi tanawul mudadati alhayawiya, kuzidi kutumia madawa mengi sana makali makali yanaweza kupelekea tatizo la ukosefu wa usikivu kwako. Lakini pia shuuru biduari watanini fil udhuni, na kusikia kama kuna kitu kinachozunguka zunguka na kunini masikio yako kwa ndani ni moja ya sababu kupelekea tatizo la ukosefu wa masikio yako. Lakini pia irtifaa hada fi hararati jismi, na kupanda kiwango kikubwa sana cha masikio cha joto katika masikio yako. Yote haya ndugu zanguni, tunasema yanaenda kutibika kwa dawa yetu hii inayoitwa Sam'an. Niambie popote pale ulipo, Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa inayoitwa Sam'un, nitakufikishia. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na kama uko mkoani basi na sisi tutakusafirishia huko ulipo, na kama upo nchi za nje, manake hapa Afrika, bara Asia, Amerika na kwingineko, tutakufikishia dawa yetu. Tena tutakupatia kwa full package, kwa dozi nzima ya dawa, si tu kopo hii moja. Itakupa kopo maalum ambazo ndio dozi yake maalum, na tutakuelezea, tutakupa kwa namna gani uende kutumia kulingana na kadhia ya tatizo la masikio yako namna gani yalivyo. Na hata hivyo tutakufanyia dua vile vile kuombea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumbuka kwamba masikio yako ni muhimu sana, yatunze masikio, kwa sababu hata Allah ameeleza katika Qur'ani tukufu, anasema wala taqif ma laysa laka bihi ilm Inna samaa walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu mas'ul. Ikhwani zangu, nitaishia hapa katika hii eneo la pili la tatizo la usikivu wa masikio yako. Insha Allah nipo tayari sasa kupokea oda yako. Naambie tu mwanangu Sheikh Hamis Suleimani, naambie kaka yangu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi na tatizo hilo la ukosefu wa usikivu, basi nitakusafirishia huko ulipo inshallah. Nikuage kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.